Niende kwenye nyumba yote ya maombi nikaombee, nikafanyia maombi, sipendi. Ila kama atataka kuniua kwa mbinu hiyo sawa, ataniua kwa mbinu hiyo.
Wewe unahisi mke wako hakupende, anataka kukua?
Sijajua yeye kama ananipenda au la. Naona kama ataniua kwa sababu ni issue ambaye anataka kuita wachungaji sijui hivi na hivi. Kwa hiyo anaweza akaniua na anaweza akanipoteza akanikosa.
Haya bwana, sasa tupo na kaka hapa au mume, mwanaume wa yule dada ambaye ameelezea situation nzima ya mume wake kwamba mume wake anaishi kama mtu ambaye marehemu, ambaye muda wote hatoi pamba zake puani, na pindi anatoa basi muda ambao anatoa kuna muda anakuwa akili kama zimehama, yani kama akili zake zinakuwa sio yeye vile, na anaogopa hata kuendelea kuishi naye na anatamani apewe talaka na mwanaume wake waachane, lakini atatuambia mwanaume wake kwamba kweli kwa hiki kitendo ambacho kinaendelea na maisha yake yapo vipi. Kaka, habari?
Salama kwema.
Kwema. Tungependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lameck Kastori Gojani. Ni mkazi wa Songea. Katika halmashauri ya wilaya ya Madaba. Hapa Dar es Salaam niliingia toka mwaka 2022.
Haya, sasa tunataka tufahamu katika hizo harakati zako, mke wako ameelezea mambo mengi sana ambayo yametokea kwenye maisha yenu mpaka imefikia hiyo stage ya kusema wewe kila muda hautoi pamba puani, na unapumua vipi?
Bibi nishazoea na kutokana na situation iliyotokea, nishazoea kuishi hivi. Kwa hiyo naona tu kawaida na ninapumua. Kwa bibi naona napumua kwa sababu ni hali ambayo ilinitokea kutokana na kutafuta mazingira ya kimaisha, kutafuta pesa hivyo. Tulienda kwa mtaalamu, nilipewa masharti, nikazingatia kila baada ya siku 3 mimi naazimia, naamka, nazimia, naamka, ni mtu wa kuzimia kuamka. Hasa ikafika sehemu nilizimia, ilifika siku nilizimia kama siku 8. Sawa? Moja kwa moja situation ilimpelekea mke wangu kujua kama mimi moja kwa moja nifanye nimefariki. Kwa hiyo nilikuwa nazimia siku 2, naamka siku 2, naamka. Hiyo yote kwa sababu ni njia ya mkato kutafuta maisha na kutafuta nini? Pesa na kutafuta utajiri. Kwa hiyo sasa na huko tulienda mimi na mke wangu kwa sehemu ya kutafuta utajiri huko kwa mtaalamu, tulienda wote. Kwa hiyo tulifika kule na masharti yote aliyapokea yeye na yote alisababisha yeye. Kwa hiyo leo kama ananikataa, anataka nimpe talaka sijui nini na nini, hawezi kuishi na mimi hivi na mimi nishazoea. Kwa hiyo zilipofika siku 8, wiki moja, kwa hiyo mimi ni mpaka siku ya 8 mke wangu akaona bora afanye nini? Afanye nani tu mazishi. Kwa sababu akajua moja kwa moja nifanye nimefariki. Kwa hiyo alipojua nimefariki, moja kwa moja akafanya maandalizi ya nini? Ya mazishi. Mimi niende nikafanye nikazikwe. Na baada ya kushughulikia mazishi, mimi kweli nilifufuka. Nilifufuka wakiwa wanafanya maandalizi yao, tayari ilikuwa sehemu ya watu tayari washajaa kuandamana kwenda na mimi kuzikwa. Tayari akanifikia sasa, kwa sababu mke wangu alikuwa anaamini tayari mimi nishafariki. Mimi nikafufuka, nilifufuka mpaka leo hali yangu nipo hivi, na sitaki kutoa pamba puani sababu ni hali ambayo nishazoea na ninapumua vizuri tu kama kawaida. Nishazoea kuishi hivi.
Au kwamba labda ukitoa pamba unazimia tena, kwamba labda ndo masharti hayo kwamba usitoe ili maisha yako yawe hai?
Hapana. Hapana. Sijajua na sijawahi toa kwa sababu sidhani itatokea yale, lakini nishazoea tu kuishi hivi.
Na kipato unakipata? Pesa ambazo mlikuwa mnazitafuta mnazipata?
Kipato nakipata, lakini sio kile ambacho ninachokitaka. Ni cha kawaida tu. Yote kwa sababu kutafuta tu utajiri. Ile hela ninayotaka haikutimia. Ni hela ndogo tu haikutimia naitaka. Sababu nilikuwa nataka niwe tajiri mkubwa na utajiri sikufanikiwa kuupata. Na kama unavyoona mimi na mke wangu bado hatujapata nini? Familia. Kwa hiyo nilitaka tunapokuja kupata familia, tulipanga kwamba tukipata familia itukute kwenye mazingira ya utajiri, mazingira ya nini? Ya pesa. Sikutaka kuwa fukara kwa sababu umaskini unachosha sana.
Ndio maana niliamua kufanya hivi.
Lakini sasa inaonekana kama akili baada ya kuzinduka akili yako haipo sawa. Ni kweli?
Ya, nilipata shida sana baada ya wiki 2. Nilipata shida sana. Nilipata shida mpaka sasa nakuja kukaa sawa kidogo, akili naelewa, kwa sababu nilivyofufuka tu. Baada ya kufufuka nikawa siongei, yani mtu akiniuliza kitu siongei, sijibu, sifanyi chochote, yani ni mtu wa kimya sana, mpaka watu walikuwa wanasema huyu vipi, mbona wakimuuliza yupo kimya hivyo yani. Kwa hiyo baada ya siku mke wangu alikuwa anajaribu kuniongelesha hivyo ndani, mpaka ifike mke wangu naye nilikuwa nifai simjibu, namwangalia tu hivi, kiangalia namwangalia tu kwa uzuri hivyo, mke wangu anaumia, nafanyaje sasa? Na yeye ndo aliyotaka na alinishauri hivi. Kwa hiyo anapaswa avumilie. Sitaweza kumpa talaka kwa sababu bado nampenda. Na yeye ndo aliyatakaye, kwa hiyo natakiwa tuishi tu hivi hivi.
Kwani mlifanikiwa kuoana, yani ndoa kabisa, na wazazi wakaelewa kwamba nyie ni mke na mume? Kwa sababu yeye historia yake kidogo alitueleza mara kwanza pia kwamba hata utokaji wa nyumbani kwao ulikuwa wa kukimbia.
Ya, ni kweli ni uchumba tu hapa na
Na kumbe unaishi na mwanamke ambaye wewe kwenu kwao hatambuliki, si ndio hivyo?
ya, ndio kwetu si atambuliki kweli kabisa.
Sasa bibie, unadai talaka za nini?
Mtangazaji, yani ndo ili uamini kwamba huyu akili zake hazipo sawa. Ameshasahau kama yeye alishaoa, amesahau. Kwa sababu gani? Mimi sio chizi mpaka nikadai talaka kati sikuolewa kwa ndoa. Mimi baada ya kutoka nyumbani nilipokutana na huyu, tulikaa kama miezi 5. Baada ya hapo ikabidi tu huyu ameshasahau kama tulifunga ndoa. Ila kweli ni kwamba tulifunga ndoa, lakini hapo yeye hakumbuki chochote. Haana ambacho anakumbuka kwenye akili yake. Ndio maana anasema hajaoa. Anashangaa kwa nini nadai talaka wakati ndio tumeoana, na nadai talaka kwa sababu mimi yani nashindwa kukaa na huyu mtu saizi, yani namuogopa. Kwa sababu yani da ni hatari sana.
Kuna vitu labda vinaendelea usiku mpaka unasema unamuogopa, kwa sababu mbona hapa sasa hivi upo nayo tu kawaida.
Yaani naogopa isije katokea tena mtu akazimia hata ndo akazimia moja kwa moja. Kwa sababu gani? Yaani tukio la kuzimia siku 8 limenishtusha sana. Kwa sababu gani? Mtu kumbe ni muda wote nilikuwa nawaza labda nimelala na maiti. Kumbe muda wote unalala na maiti mpaka siku 8 zote nalala na maiti. Kumbe mtu ni mzima. Ikitokea tena kwa mara nyingine.
Lakini yeye anasema wewe ndio uliomshawishi kwa kiasi kikubwa kwamba muende kwa mtaalamu.
Ndio tulishawishiana wote, na mimi pia ndo nimwambia bwana, maisha haya hatuwezi tukaishi kwa hali hii, tutaishi hivi mpaka lini? Twende tu kwa mtaalamu tukatafute utajiri wa shortcut basi. Kwa ndo tukawa tumeenda, ndo yamekuwa sasa hivi mpaka sasa hivi.
Bwana, kumbe ndo umefunga na umesahau kama ndo umefunga.
Sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu kwa kweli. Sina kumbukumbu kama nimefunga ndoa. Kumbukumbu yangu haiji kabisa. Yeah.
Kumbe ni mke halali.
Yeye anasema kwamba hivyo ni mke halali. Inaweza kaa. Ni mume, inaweza kaa mimi ni mume wake halali. Lakini mimi sina kumbukumbu kama ni mke wangu halali. Sifahamu chochote. Yeah.
Kwa hiyo maana talaka utampatia?
Nitampeje talaka? Nitampeje talaka? Anatakiwa tu aishi na mimi hivi hivi. Sababu nishazoea, siwezi kutoa pamba hivi. Ya, siwezi kutoa. Mimi napumua tu kama kawaida.
Kwani unapokuwa unazimia unakuwa katika situation gani? Unakuwa una vitu gani ambavyo unaviona au kuna vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako wakati unakuwa umezimia?
Waandishi habari, ukizimia sidhani kama unakuwa na kumbukumbu kwamba hapa nimezimia. Ila
Lakini uzimiaji wako wewe unakuwa ni wa tofauti kwa ajili ya mali.
sijui napelekwa wapi nikishazimia, sijui chochote. Lakini najua nimezimia siku 2 naamka. Nimezimia siku 2 naamka. Na hata ile siku ambazo nimezimia siku 8 nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Unaona? Ila mke wangu inaonekana aliaswa sana, aliumia sana hichi kitu. Yeah.
Na umeshafanikiwa kupata watoto?
Sijafanikiwa kupata watoto. Sijazaa naye mke wangu.
Eti
Tuna watoto wawili.
watoto wawili. Na yeye hawajui kabisa.
Anawajua, ila sema tu yani hata akiwaona hapo hawezi kukumbuka kama hao ni watoto wangu. Hawezi kukumbuka kabisa. Yani ni mtu ambaye anaishi kama yani hayupo duniani.
Hivyo ni mtu ambaye yupo yupo tu. Akitembea hivi sidhani kama vile
Yeye wewe akusahau, ila watoto anawasahau.
yani watoto anasahau, na mmoja ndo kama hivyo kasahau kama alinioa, anajua tu labda mtu ni anakaa naye tu, mtu ambaye anakaa naye, lakini wakati ni mtu ambaye amemuoa, tunaishi wote muda mrefu, lakini saizi hakumbuki.
Na una watoto wawili, una hapo unaniambia huna watoto.
Sijui kama na watoto, mimi sijui kama na watoto, sijui niliwaona, sijui nao, sijajua. Labda nimuulize watoto wenyewe wapo wapi. Yeah, hivyo.
Anauliza watoto wako wapi watoto wake?
Watoto ni watoto wanapeleka kwa bibi yao. Kwa sababu gani? Ya situation ambazo zilikuwa zinaendelea humu ndani, sikuhitaji watoto wajue chochote wala waone kitu chochote ambacho kinaendelea humu ndani. Kwa hiyo nikawatoa, nikapeleka kwa bibi yao.
Bwana, umesikia kaka? Una watoto, ina maana una familia.
Sijajua anaitwa nani na nani. Hao watoto wanaitwa na majina yao. Anitajia majina yao labda niwaelewe. Yeah.
Wewe ina maana utambui kama ulishawahi kuwa na watoto.
Sitambui kama nishakuwa na watoto.
Ila mke,
Ndo kama hivi namuona mchumba wangu tu. Watoto siwaoni. Na sitambui kama nina watoto. Mke si huyu namuona mke wangu. Yeye anasema mimi mume wake, lakini sijatoa kwako chochote. Sijatoa barua chochote na sitambuliki. Yeye anasema kwamba mume wake mimi ni mume wake wa ndoa na tumefunga ndoa na tumezaa watoto.
Watoto wako wakikusikia kwamba baba yao hajitambui na hawatambui watoto, anawakana.
Sijajua itatokea lini na sijajua situation gani watoto wataipokeaje. Yeah. Kama wapo sawa. Na watoto wangu
Unawahitaji watoto wako?
waje niwaone kama kweli, kwa sababu watoto wangu wanakwambia kitanda kizai alama. Yeah, watoto wangu nikiwaona nitajua mimi ni watoto wangu au sitajua.
Bwana, au hao watoto uliopata kwa baba mwingine tofauti na yeye.
Hapana, nimpata kwa yeye mwenyewe. Tulifunga ndoa na ndo nikapata watoto wawili, ila kutokana tu na kwa maisha yalivyokuwa magumu, ikabidi watoto niwatoe, na kutokana na babao venye alikuwa anazimia zimia, nikaona haya mazingira sio mazuri kukaa na watoto. Na nikawatoa nikapeleka kwa bibi yao. Ndio tukawa tumebakia wawili, ndio mpaka sasa hivi. Watoto bado hawajarudi, nimeamua tu niwaache kwa bibi yao.
Sasa kwa mfano ukiwa umeficha hivi vitu vyake, hizo pamba sio nini, huwa anafanya situation gani ambayo labda wewe kidogo inakushangaza na mpaka unaamua labda kuto kuficha labda hivyo vitu vyake?
Hiyo pamba hapo puani yani ni atoi, yani niko hivyo hivyo. Na ikinani hapo yeye ndo anayeweka. Kama akitaka abadilishe ndo anabadilisha. Na siwezi nikamfichia, nikimfichia hapo tena inakuwa ni ugomvi mwingine. Kwa sababu ndani naishi wawili, asipoona lazima tutajua ni mimi namfanyia makusudi. Kwa kama hapo akitaka kubadilisha yeye ndo anatoa, anachukua nyingine, anaweka, anakaa na hivyo hivyo, yani hivyo hivyo ndo anavyoishi.
Hii kitu kidogo naishangaa kidogo tofauti. Na kweli hata jinsi unavyoonekana kaka, kwa mtu wa karibu akikuona na hiki kitu ambacho kinazungumzwa, mtu anaweza kaona ni utani, lakini kuna uhalisia. Hata ukizumu hapa, kameramani akizumu, ukimwangalia huyu mtu kwenye macho yake, utaona kabisa kuna kitu. Kaka,
Naam.
hizi huwa unazibadilisha hizo pamba, na usipoweka pamba puani, kipi kitatokea kwenye maisha yako?
Nabadilisha hizi pamba, nabadilisha. Huwa nisipoweka hizi pamba kuna mfumo fulani huwaga naupata. Nisipoweka hizi pamba kuna mfumo fulani huwa unanitokea. Kwa mfano damu zinavuja puani. Zikivuja damu puani huwaga naweka. Ziko zinavuja damu hadi masikioni, kwa hiyo masikioni saizi kidogo zimetulia na hazitoki damu. Kwa hiyo puani huwaga zinatoka damu nikitoa tu pamba. Nisipotoa ndio hivi naishi nazo, napumua hivyo.
Mke wako anasema anakushauri muende kwenye maombi, unakataa.
Hapana. Siwezi kwenda huko. Siwezi kwenda kwa sababu ni kitu cha kawaida. Kwangu ni kitu cha kawaida ambacho nimekizoea. Licha kwamba kitu ambacho kimetokea ni hicho. Watanzania waamini wasiamini kwamba ni hicho ambacho kimenitokea. Yeah.
Kwa nini hutaki kwenda kwenye nyumba za maombi za ibada?
Hapana, siwezi kwenda.
Uamini Mungu?
Swali gumu sana. Naweza nikamwamini Mungu ama nisimwamini Mungu kwa sababu yote naye yanayonitokea ni Mungu pia.
Ni Mungu pia, japokuwa ni moyo wangu mwenyewe ulinituma hivyo, ni Mungu pia. Kwa hiyo naamini kwamba nikienda kama kwenye maombi naona kama hii situation inaweza kanitokea tena, kwa sababu nilitumia njia za kishirikina. Nikienda kwenye maombi naweza nikafa au labda ikawa hivi, sielewi. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye maombi. Naona kama nitakufa moja kwa moja. Yeah.
Hicho ndio unachokiogopa.
Nachokiogopa hicho.
Kwa mfano wachungaji wakaamua kuja wewe mwenyewe wakakufuata hapa nyumbani.
Sidhani kama atanikuta na nisijue, kwa sababu najua nikisema tu roho yangu saa hizi sitaki ikae hapa, na nitajua tu nyuma hapa kinataka kutokea kitu fulani. Nikisema roho yangu sitaki ikae hapa na sitaki ikae hapa, naondoka. Yaani hata kama wakija hawataweza kuniombea chochote na nitaondoka tu. Yeah.
Haya bwana, maombi ya mke wako au na ndugu pia, jinsi wanavyoomba kwamba uachane na labda binti yao, upo tayari na unamwambiaje sasa hivi hapa mke wako?
Sipo tayari kwa sababu kila mmoja saizi ameshajua hii issue imenitokea hivi na hivi, sipo tayari kuachana naye. Je, nikiachana naye kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kanipenda? Nikaa naye tena kwenye hali hii na akaridhika kuwa na mimi na hali hii? Sababu mimi pamba story. Kwa hiyo yeye ndo aliyonishauri niwe hivi na tufanye hivi na ili tuwe matajiri lazima tufanye hivi. Kwa alinishauri yeye na mimi siwezi kutoa hizi pamba. Kwa hiyo yeye anatakiwa kukubaliana na mimi tuendelee kuishi hivi hivi. Yeah.
Kautaka mwenyewe.
Kautaka mwenyewe. Na mimi ndipo
Lakini sasa ni kama umekuwa kama mtu ambaye kumbe una akili zako, unajielewa kabisa unachokifanya, lakini kuna hivyo vitu vingine mbona unavipinga?
sijui kama na akili zote. Mimi sifahamu na akili zote au sina akili zote. Ila hivyo. Najua ni mpenzi wangu, ni mke wangu. Lakini sijui kama na akili zote. Wewe unaona ninaongea hapo sawa? Hapo sawa. Kama sawa ndio hivyo.
Ila ina maana kuna vitu umevisahau baada ya tukio zima hilo la kuzimia siku 8.
Inaweza kuwa kuna vitu nivisahau, inaweza kuwa kuna vitu sijavisahau. Sababu ndo napata kumbukumbu. Siku ninavyozidi kwenda nazidi kuongea, siku ninavyozidi kwenda hivyo. Sijajua situation ya mbele itanipelekea nitakuwaje. Sijafahamu hicho kitu. Yeah.
Haya, nadhani mke mtu, nadhani umemsikia mumeo anachokiongea kwamba hawezi akakuacha kwa sababu anakupenda na hamna mwanamke mwingine anaweza kumvumilia yeye katika situation hiyo, kwa sababu wewe ndio mlioshauriana yeye kuwa katika hiyo hali.
Ndio, amesema hivyo, lakini sasa yani naishi kwa uoga sana. Yani tofauti na zamani. Yani sasa hivi naishi yani muda wote nawaza sijui kitatokea kinini, sijui itakuwaje, sijui nini, yani maisha naishi maisha ya wasiwasi sana. Yani mpaka sometimes naogopa. Yani natamani hata nitoroke nikimbie. Lakini sasa ndio hivyo, baadaye nikirudi nyuma nikikumbuka mimi ndo niwe mshawishi fanya hivi vitu, baadaye tunamuonea huruma. Kwa
Ikitokea kwa mfano labda kuna wachungaji ambao wanatamani au wakaona hii kitu wakasema bwana, tunakuja kwenye nyumba ya huyo binti na mume wake, wamuombee, wafanye wafunge kwa ajili yake, wamuombee, wamfanyie ibada kwa kumshtukiza, kwa sababu anasema akijua watu watakimbia. Kwa kumshtukiza, upo tayari
mimi nipo tayari kwa mimi kwa kumshtukiza, tumfanyie kama surprise, waje wamkamate wamuombee, itakuwa jambo zuri ili apone afunguke. Kwa kama kuna wachungaji wameona hii nani video yetu, waje wamsaidie mume wangu, wamfanyie maombi ili awe sawa.
bwana? Wachungaji watakuja, sawa?
Kama nataka kunipoteza waje. Mimi si niende kwenye nyumba yote ya maombi nikaombea, nikafanyia maombi sipendi. Ila kama atataka kuniua kwa mbinu hiyo sawa, ataniua kwa mbinu hiyo.
Wewe unahisi mke wako hakupenda, anataka kukua?
Sijajua yeye kama ananipenda au la. Naona kama ataniua kwa sababu ni issue ambayo anataka kuita wachungaji sijui hivi na hivi. Kwa hiyo anaweza akaniua na anaweza akanipoteza akanikosa kiufupi. Na nikafa kweli sasa. Yeah. Kama nimenusurika nitashindwa kufa? Haiwezekani. Nitakufa tu. Yeah.
Pole sana
Asante sana. Yeah.
dada, pole pia.
Asante.
Lakini mimi nachokishauri ni kwamba usiache, kwa sababu ulishaanza na kulimaliza hili swala, wewe ndo unalifahamu, na mume wako ameongea kitu cha pointi kabisa kwamba ukimwacha nani ambaye ataonyesha upendo kiasi kikubwa cha.